Jana tulikuwa na uamuzi wa Mahakama Kuu kwa BBI. And strangely, the loudmouths and the prophets of doom, one called Dave Murathe, another one called Francis Atwoli, wamenyamaza hawaongei. Hata sijui kama walielewa ile Kiingereza ilikuwa inasomwa na majaji. Walikuwa wanapiga kelele kila siku, "Nobody can stop reggae." Sijui Raila lazima akuwe president, Raila ni Mandela moment. Walisema maneno mingi. Jana Mahakama Kuu imewagonga na nyundo pap, wamezirai. Kule tunatoka, Atwoli alikuwa anabweka kila siku, kelele isiyo na maana, mtu amejiweka minyororo kama mbwa, minyororo kwa shingo, minyororo kwa mkono, minyororo kwa mguu. Sasa mahakama imemzima. Wakenya watapata afueni. We are not going to hear those irrelevant, irritating noises from those characters. Mjivunie kuwa Wakenya. Mumechanuka kama akina mama wote wa Kenya. Kura kwa nani? Kura ya urais kwa nani? Harambee! Harambee!